Eneo la Maai Mahiu, Rais William Ruto amezuru eneo hilo alasiri ya Jumanne hii ili kuwapokeza waathiriwa risala za rambirambi na mikakati ambayo serikali imeweka kuwafaa walioathirika. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anauketoa taarifa hiyo.
Rais William Ruto hii leo amezuru kijiji cha Kamuchira Maai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru kutathmini hali ya mafuriko eneo hilo iliyosababisha maafa na uharibifu mkubwa. Rais akitoa ahadi ya serikali yake kugharamia matibabu na mazishi ya waliofariki dunia.
Mambo ya mahospitali, kulipa bills ya hospitali, kupanga vile mazishi itafanyika na mambo yale mengine yote itafanywa na serikali ya Kenya.
Rais akiagiza maafisa wa kijeshi kuingilia kati msako wa waliosombwa na mafuriko eneo hilo. Vilevile, rais alitoa ahadi za kuwajengea makao waathiriwa wa mkasa huo.
Utafiti itafanywa kama kuna hakikisho ya kwamba hakutatokea na shida kama hii, basi tutaenda kujengea hawa manyumba pale. Lakini kama itatokea utafiti kwamba hakuna hakikisho ya kwamba haitatokea tena, tutanunua shamba kama serikali na tuende tuwajengee makao mengine mapya.
Aidha, rais akiarifu kuwa ipo mikakati ya kubaini maeneo hatari yanayoathirika na mafuriko kote nchini ambapo serikali itawahamisha wakazi kwa lazima.
Wale watu wote ambao wanaishi mahali hatari, wanaishi riparian reserve, mahali ambapo inaweza kutokea flooding ama mafuriko, ama mahali ambapo inaweza kutokea maporomoko, kuanzia kesho tutawasaidia kuhama sehemu hizo, ndio Wakenya wasipate hasara kama ile imepatikana hapa Maai Mahiu.
Rais mapema leo aliandaa kikao maalum cha baraza la mawaziri kuchanganua janga la mafuriko nchini, huku akitetea hatua ya kusongeza tarehe ya ufunguzi wa shule nchini.
Kuna mito nyingi imefurika, kuna madaraja nyingi zimevunjika. Tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wakienda shuleni kutakuwa na usalama ya kutosha, na watoto wetu wote hakuna wale wataingia katika hatari wakienda shuleni.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Maai Mahiu, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.